Day, and I got my job that day, and I became somebody that day, and I married that day, and I became somebody. Bwana Yesu asifiwe. You are going to get whatever you are looking for because your life, God formed it. Sijui wangapi wame receive that. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you are looking for, God is telling me you are going to receive it. Only when you pursue it, when you just release yourself to Him, tell Him, God, I'm here. When Joseph was in the prison, akaambia the cupbearer, akawaambia, wewe utanyongwa, wewe utasamehewa, you will go back to your work. Bwana Yesu asifiwe. And that happened. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Yusufu akajua, so I can make deals with people. Unajua Yusufu alikuwa haelewi kama anaweza fanya kitu apart from with his father. Bwana Yesu asifiwe. Go out, meet our MP here. Tell him, MP, I need job. I want when you enter into that seat, I want to see you come to this church. Tunamalizana na hii mambo ya hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We want to finish up this church. So whatever we are doing, we are going to make deals. Akakaa na hao vijana, akawaambia, si nimewaambia hii kitu na imefanyika. When you go out, don't forget me. Bwana Yesu asifiwe. God is not a respecter of any man. Na Mungu asaidiani ati Mungu ausaidia yule anajisaidia. No. Yusuf alipofanya hiyo deal, those people forgot about him. Na story ikaishia hapo. Yusuf akakaa jela bado. Bwana Yesu asifiwe. But there is a God in heaven who remembers. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakutumia wafanyikazi wa Farao, alitumia Farao mwenyewe. Mungu anakuja mzima mzima kwako. He is not going to send anything, anybody. Hatatumana kwako. He is coming himself. Alitumana, akaongea na Farao. Farao akaota ndoto. Yusufu akatafsiri ndoto, akauliza tupate nani mtu mwingine kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Tutapata wapi? Ama unasikia hiyo ilikuwa ya Yusufu. I applied it in my life, and in the next 2, 3, 4 years you will be seeing me here. I'll be a changed person because God is taking me somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nikitembea na Godwin tukitoka kesha, nikamuuliza, niliona ile posta ya billboard ya nani? Nasiri. Nikamuuliza hii kitu inafanywa pesa ngapi? Akaniambia hiyo mpaka uelewe ni around 70 sijui 100,000. Nikamwambia we need to have two. Moja feri imeandikwa Bishop John Okech na ingine pale, so that people can know there is a man of God in Shimanzi who is doing great. Na ingine tukapeleka airport, anaenda South Africa kuhubiri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweka mapicha yangu hapo kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Because there is a God who elevates people from nothing to something. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnaona naongea vitu haziwezekani, but in God's time is going to be itakuja kupita katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuchange this kanisa the way he has never done before. You will see greatness in this church because there is a God who changes. There is a God who remembers. Alimkumbuka Yusufu akiwa kwa baba yake, akawekwa shimoni, akauzwa, akaenda prison, na alipoingia tu, Bwana Yesu asifiwe, ndoto ya Yusufu ilitimia alipokanyaga tu ikulu ya Farao. Whatever you are going to do, immediately you step. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Joshua, be courageous, take up the mantle.
Na watoto watatu sasa, unajua siwezi hata jenga huku. You are going to get a land here. Utabarikiwa mjini na vijijini. Bwana Yesu asifiwe. You will be blessed when you go out and when you come in. Hiyo hujaelewa. Yaani ukitoka uende ukatafute utabarikiwa, ukirudi unapata watoto wamepata hee zote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want us to come out of that cocoon. Nataka tukatoke kwa hiyo, tunajificha hapo. Tunajua sasa tumefika kwa John Okech, we have all, tuko sawa. Tumefika sijui wapi, tuko sawa.